Kwanza nataka kusema mimi niko kwa upande ya one term kwa sababu in 2022 tuliweza kuwa katika Azimio la Umoja Coalition. Mimi na Kalonzo Musyoka na Raila Amolo Odinga the late, sisi wote tumekuwa katika Azimio la Umoja. Ule kiongozi ambaye amebaki wakati huu katika Azimio la Umoja ni Kalonzo Musyoka. Kwa hivyo katika hiyo mambo ya opposition na government, mimi niko kwa one term. Tukikuja kwa siasa ya by election hasa hii yetu ya hapa Mumbuni, nataka kusema kuwa si Kalonzo Musyoka anachaguliwa MCA Mumbuni North. Yeye anaitisha urais wa nchi hii 2027. Chama cha Uzalendo kitakuwa katika opposition na itaweza kumsupport Kalonzo Musyoka for presidency 2027. Lakini wakati huu vyama zote zina haki na ruhusa ya kuweka wagombeaji wao washindani. Sisi pia tunataka kujipima, tuone tunataka kuwa tunataka kuona tunaweza pia sisi kupeana wagombeaji na washinde. Hakuna dhambi yote ambaye chama cha Uzalendo imefanya kusimamisha mgombeaji pale ambaye Wiper Democratic Party imesimamisha, hata kama tuko katika coalition moja ya Azimio la Umoja. Pia nataka uangalie UDA na Maendeleo Chapchap wako katika Kenya Kwanza coalition, na hakuna mtu mmoja wowote wameambiana upande hiyo atitoa huyu ama toa ule. Hapana, sisi wote wacha tushindane, tujipime nguvu. Washindi wataamuliwa na wapiga kura wenyewe, si sisi tutaamua. Richard Nzioki Mbulu ambaye ni ndio mgombeaji wetu wa chama cha Uzalendo atazunguka, tutazunguka na yeye, tuitishe kura kama wale watu wengine, alafu wananchi wataamua. Sisi tunamwombea Richard ashinde. Sisi kama chama pia tunataka hii kiti ikuje kwetu. Itakuwako ni ya busara kwetu kuwa na kiti ingine moja ambaye itaingia pale katika Machakos County Assembly, kama tu vile Wiper inataka, kama tu vile Maendeleo Chapchap inataka na UDA inataka. Hatuna uhasama wowote. Hii si siasa ya uadui, ni siasa tu ya kushindana kidemokrasia na wananchi waamue.